Kuchukia dhambi uliyoifanya, siri ya istighfar.
Tayib, naam. Aha.
Maanake istighfar ina siri kubwa, umeelewa eh?
Naam, tayib. Ndio.
Istighfar ina siri kubwa.
Naam.
Wallahi, kuna mtu anaweza akafanya maasi miaka 90, akaja siku moja tu kwa dakika 1 second akasamehewa madhambi yote.
Tayib. Naam. Ala.
Naam, kwa sababu ya ile siri attaqwa hahuna, akadhihirisha ucha Mungu wake kutoka katika moyo wake.
Tayib. Ndio, tayib.
Maanake kuna watu wanakuwa wacha Mungu ndani ya dakika moja tu.
Ala.
Naam.
Subhanallah, vipi hapo sheikh?
Wewe angalia wale watu wachawi walioletwa na Firauni wamroge Nabii Musa.
Naam. Ni kweli, subhanallah.
Na wachawi walikuwa wachawi kweli kweli. Kipindi cha Nabii Musa kulikuwa na wanga kweli kweli, sio hawa sasa hivi hawa.
Tayib.
Umeelewa eh? Hawa mfano tu.
Ala.
Walikuwa wachawi kweli kweli.
Tayib, naam.
Na wakaja katika uwanja ule, aliitwa Musa pale uwanjani na Firauni, wachawi wote, magwiji wa uchawi wale wako pale.
Ndio. Ndio, tayib. Subhanallah.
Wakatupa vijiti vyao pale, wakageuka nyoka.
Naam.
Nabii Musa alipata fadhaika, akaambiwa innaka antal a'la, wala usihangaike wewe, wewe leo mshindi wewe.
Ndio. Ala.
Akaambiwa tupa fimbo, anatupa.
Tayib.
Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahir haythu ata.
Tayib.
Nabii Musa anaambiwa tupa bakora, anatupa bakora, limegeuka bonge la joka, likenda likawameza wote ndani ya dakika tu.
Ndio. Subhanallah. Allahu akbar.
Wale wachawi wakajua huu si uchawi, huyu kuna kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu uchawi mwisho wake ni hapa. Uchawi una limit.
Ndio.
Uchawi una limit yake.
Una limit kumbe.
Naam.
Tayib.
Lakini kadari ya Mwenyezi Mungu haina limit.
Naam.
Unafahamu? Ni kubwa kuliko uchawi.
Kabisa.
Inavuta uchawi wote unaharibu kwa dakika tu.
Naam. Ndio.
Na ndio maana Nabii Musa alipotupa bakora, Mwenyezi Mungu akashusha shani yake, akamwambia nyinyi mnajifanya wachawi, sasa ngoja muone Mwenyezi Mungu anafanyaje.
Ndio. Tayib.
Wamemezwa wote wale, uchawi wao tu umechukuliwa.
Wameona si kawaida hii.
Unajua kuna vitu unaweza ukavifanya mtu mchawi kabisa na ukamtoa chale za uchawi alizokuwa nazo katika mwili wake kwa kutumia Qur'an al-Karim.
Ala.
Tena kuna sura ndogo ndogo ambazo unaweza ukazisoma na ukakutana na mchawi uso kwa uso, ukamnyang'anya ule uchawi wake na ukauangamiza.
Tayib. Naam. Ndio. Tayib.
Kuna watu wanaingizwa uchawini, kuna watu wachawi wana alama zao wale wachawi.
Subhanallah. Ni kweli.
Sasa mchawi kama huyo, mtu mbaya ambaye tayari anafanya mambo ya uchawi, ziko baadhi ya aya unamsomea, unavuta uchawi wake na unatoka.
Tayib. Tayib.
Halafu unamwekea kinga jidarun, haonekani tena kule uchawini.
Naam.
Unamwambia haya, tubia wewe, acha mambo yako.
Tayib.
Lakini mpaka akubali na yeye.
Ala.
Naam, kwa sababu wale wanakuwa summun, bukumun, umuyun, hawaaminiki wale. Fahum la yarji'un.
Subhanallah.
Kurejea wale wanakuwa mbinde kidogo. Naam, mbinde sana.
Wagumu kidogo.